Msanii wa Nigeria Kizz Daniel pamoja na jamaa zake watatu akiwemo bodyguard ndugu yake ambaye ni mdogo wake pamoja na msaidizi, bila shaka hawatolala rumande katika kituo cha polisi cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam leo usiku, thanks to Harmonize ambaye amefanya kilichowezekana, ametoka katika kituo hicho cha polisi usiku mida ya saa 2 hivi. Kwa mujibu wa Bongo 5 ambao wamepata exclusive video, walikuwa pale, wamepata hiyo situation ilivyokuwa. Wamedai kwamba Harmonize alifika pale mida ya saa 10 jioni kwenda kuangalia mwanae vipi namna ya kumtoa pale, na amesema mazungumzo yalikuwa marefu sana kuanzia hiyo jioni mpaka hiyo saa 2 alipomkubalia kuondoka Kizz Daniel na kwenda na Harmonize. Na Harmonize amekwenda pale na ile Range Rover yake Kajala aliyompa kama zawadi, kwa sababu plate number kule nyuma inasomeka Kajala. Kwa hiyo amewachukua na kwenda, sijui wameenda kulala wapi, lakini Harmonize ndiye ambaye ame play role kubwa kwa Kizz Daniel kuondoka. Na sio muda huu tu, Harmonize vile vile ni moja kati ya watu ambao walijaribu kuokoa situation baada ya begi lake kubaki Nairobi, begi la nguo, akawa amekosa nguo. Harmonize akaenda pale na mabegi 4 kwa ajili ya kumpa Kizz Daniel achague nguo aitakayo, lakini Kizz alikataa na ndio maana hakwenda kutumbuiza. Sasa hivi ndiye ambaye amehusika katika kumtoa Kizz Daniel. Ndio hivyo, leo walau atalala usingizi mzuri, lakini rest assured kwamba hii issue bado ni mbichi, kwa sababu hawezi kuondoka nchini. Sijui atafanyaje kuweza kuwatuliza Sera Vibes ambao wamekula hasara kubwa, aidha kuwalipa ama sijui makubaliano yatakuwaje. Kwa hiyo alichopona tu kwa sasa ni kwamba ametoka, hawezi kulala lock up, ametoka alau akapata usingizi mzuri wakati akitafakari njia ya kuondokana na msala huu mzito kweli kweli ambao umemkuta. So tutaendelea kukupa updates mbalimbali pale ambapo utakapokuwa tunazipata.